Mkoa wa Ruvuma una vivutio vingi tofauti ambavyo havitumiki katika kuchangia pato la taifa na kuinua uchumi wa wananchi wa eneo husika. Jiwe la Mbuji ambalo lipo katika wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma ni miongoni mwa vivutio adimu na vya kipekee vilivyopo katika bonde la Ziwa Nyasa ambalo linajumuisha mikoa ya Mbeya, Ruvuma na Njombe. Basi jina langu naitwa Jebson Paul na leo tunakwenda kuangalia maajabu ya jiwe hili ambalo watu wengi hawalifahamu kutokana na kuwa sio kivutio maalum. Basi naomba tuwe pamoja. Jina langu naitwa Jebson Paul. Afisa maliasili na utalii wa mkoa wa Ruvuma Africanus Chale anasema tayari idara yake imeliingiza jiwe Mbuji kwenye orodha ya vivutio vya utalii katika mkoa wa Ruvuma ili hatimaye kazi ya kutangaza eneo hilo la vivutio vingine iweze kufanyika kwa tija. Kivutio cha jiwe Mbuji kimekuwa gumzo kwa wengi waliosikia taarifa za kivutio hicho. Neno Mbuji kwa lugha ya kabila la Wamatengo ni kitu kikubwa. Jiwe hili lipo katika kijiji cha Mbunji na kata ya Mbunji na limekuwa kivutio adimu kwa wageni wa ndani na nje ya nchi. Jiwe la Mbunji lina maajabu mengi yakiwemo jiwe pekee kubwa mkoani Ruvuma, lina vyanzo vingi vya maji chini yake. Ni vigumu kulipanda bila kuwaona wazee, kwa sababu ni vigumu kupanda na kulizunguka jiwe hilo bila kufuata mila na desturi za kabila la wazee wa Kimatengo. Unapofika katika jiwe hilo, inakulazimu kuwatafuta wazee wanaotoa maelekezo kwa yeyote anayetaka kupanda jiwe hilo ambalo linaheshimika sana na wakazi wanaolizunguka jiwe hilo. Utafiti umebaini kuwa sehemu kubwa ya wananchi wanaolizunguka jiwe hilo la Mbunji hawajawahi kulipanda wala kulisogelea kwa hofu ya kupoteza maisha. Mzee Sixmand Ndunguru anasema kuwa ili kupanda jiwe hilo ni lazima uwe mwongozaji ambaye ni mzee wa mila ambaye anazifahamu vizuri mila na taratibu za kabila la Wamatengo zitakazokuwezesha kupanda jiwe hilo bila matatizo na kufurahi vivutio vilivyopo. Ni lazima unazijua mila hizo. Ninafahamu maajabu ya jiwe Mbunji tangu nikiwa na umri wa miaka 5. Mandhari ya jiwe hili hayajabadilika wala kuharibika tangu nilipolifahamu jiwe hili, anasema mzee Sixmand Ndunguru. Kulingana na Ndunguru alivyosema, mimea aina ya matete ambayo imekuwepo katika jiwe hilo tangu miaka 1940 alipopanda juu ya jiwe hilo kwa mara ya kwanza akiwa na baba yake mzazi, na kwamba kila mtu anaruhusiwa kupanda jiwe hilo kwa kuzingatia maelekezo ya wazee wa mila na desturi. Serikali ya kijiji cha Mbunji kwa kushirikiana na wazee kivutio hicho cha utalii kwa kujenga nyumba za mila za Wamatengo, kupika vyakula vya asili na ngoma za jadi, ili watalii wakishaona jiwe hilo waweze kupata vyakula na ngoma za asili ya Wamatengo, hivyo wananchi hujipatia kipato kidogo. Basi usisahau kusubscribe hapa hapa Jebson Paul TV, na unaweza kupita ukawatazama video mbalimbali ambazo zipo hapa. Jina langu naitwa Jebson Paul. Sina la ziada. Asante kwa kunisikiliza mwanzo hadi mwisho. Basi nafasi hii hapa naomba uweze kutumia kusubscribe na kugonga alama ya kengele. Kama umesha subscribe, basi tunatoa shukrani kubwa kwako, na ni jukumu lako sasa kupita na kuburudika kwa video zingine na kupata funzo na elimu kutoka kwenye video zingine.